My people, what's going on? It's been a long time hatujaonana tena. Kwa jina naitwa Hassan Daffur, ni mwigizaji wa comedy, serious movie, action movie, wherever unapotaka kuniweka.
Jina langu naitwa Brian Anaeli Mrikaria. Najua wengi mnanifahamu kwa jina la Mr Beneficial ama Chalia Ara ama Baba la Baba Dingilai Pambana Hela Yote.
Naitwa Mohamed Mikongi, watu wengi sana wamezoea kuniita kwa jina la Franki. Mimi ni mcheza filamu wa siku nyingi sana, miaka kadhaa iliyopita.
Naitwa Timoth Conrad Kachumia, director, producer, editor, writer kutoka Tanzania, ambaye kwa sasa niko nchini Marekani nikiendelea kufanya filamu kama ambavyo nimekuwa nikifanya Tanzania.
Since 2017 watu ambao walikuwa wakinifuatilia, short film yangu ya kwanza kabisa chini ya mikono ya Timoth Conrad ndio watu walianza kunifahamu nayo hapo, ilikuwa inaitwa Mhuni Short Film. Baada ya hapo 2018 tulikuja na movie inaitwa Sema, movie moja ya best katika movie best ambazo zilitoka 2018 Tanzania. Sema ni moja wapo. Naitwa Monja.
Nakufahamu. Nimekuwa nikiona picha zako kwenye ndoto zangu. Nikajua kwamba wewe ndio utakayesema ukweli.
Ukweli gani? Yep, mwaka 2019 kwenda mwaka 2020 tukahamisha ama tuka move kutoka Tanzania kuja Marekani rasmi, tukawa tunafanya kazi zetu nchini Marekani, ikiwa ni miongoni mwa watu wachache ama wa wasanii wachache wa Tanzania ambao wanaishi Marekani na wanafanya kazi zao Marekani.
Nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu sana shughuli zangu za uchekeshaji ama comedy nikiwa nchini Tanzania.
Hora ni huyo mimi sasa nshazamisha huko magereza miaka 100. Ni huyo mimi nshakalisha mpaka o matembo, ni huyo mimi baba la baba nshauaua o maraia huko. Yani kitengo kikatili kumbe kidi kankili sikanusi mi beduli so beduli mi jangili. Na sikupigia hapa sasa.
Unanipigia?
Na kupigia kwenye ile kadamnasi kwenye hayo mavaibu kama yote. Na sikupigi ngumi za roho.
Napiga za wapi?
Na kupiga moja kubwa.
Lakini kwa sasa niko nchini Marekani nikiwa naendelea kufanya shughuli zangu za filamu.
Who are you? Listen man, we don't have time. We need to get out of here. Someone is coming.
Who is coming?
I don't know, but he's coming to kill both of us.
I don't see any doors.
Yeah, idea ya filamu ya Nothing Else ilikuja kutokana na wakati ambao ulitukuta tukiwa nchini Marekani. Nakumbuka kipindi cha mwanzoni kabisa mwaka 2020, yani mwaka jana, kulitokea janga la corona ambalo liliikumba dunia nzima, au sio?
Ilipoingia mambo mengi sana, shughuli nyingi sana ziliweza kusimama, hasa katika nchi kama hizi za huku Marekani, Uingereza na sehemu zingine. Wanachukulia sana janga la corona katika namna tofauti kabisa, yani wako very serious. Inamaanisha kwamba shughuli zozote zile zilikuwa zimesimama, hadi shughuli za kiuchumi za nini. So katika upande pia wa filamu kuna mambo yaliweza kutokwenda sawa, hasa tukiangalia upande mzima kwamba corona haihitaji watu wakusanyike. Kwa hivyo unajua ukitengeneza filamu lazima uwe na team, lazima uwe na huku na kule, actors and everything. Kwa hiyo sisi project yetu ambayo tulikuwa tunataka kuifanya ilikuwa inahitaji watu wengi.
Ikawa tena hatuwezi kuwapata wasanii, ikawa hatuwezi tena kufanya production, hatuwezi kushuti, hatuwezi kufanya nini, kila mtu anaogopa corona, kila mtu ndani nini. Umeona bana. Sasa tukasema sisi kama wasanii sasa tunafanyaje?
So sasa sisi ni wasanii, kazi yetu ni sanaa. Hatuwezi kusema tuko ndani alafu hatufanyi kitu chochote, au sio? So tukasema kwa pamoja, let's just do something. Wakati tuko ndani we can do something, au sio? Tuka come up na wazo ambalo ni wazo zuri sana la kutengeneza filamu.
Kwa hiyo hapo ndo lilipozuka wazo zima la Nothing Else, kwamba tunaweza tukatengeneza kitu cha chumba kimoja, alafu wasanii wachache, Wasanii wako watatu tu na director mwenyewe. Kwa hiyo ni movie ambayo ina washiriki wachache zaidi naweza kusema.
Uzuri ni kwamba sisi ni timu ambayo most of the things tunafanya wenyewe. Tuko na director ambaye ni director makini, na yeye pia ni writer, lakini pia yeye ni editor vile vile, umeona, so he's also a cameraman. Kwa hiyo sisi tukasema okay, kitu gani ambacho kinatushinda, na sisi wenyewe ni actors, tuko hapa.
So baada ya kusema kwamba hiyo linawezekana, basi tukaipa green light, tukaipa go ahead ili tuweze kufanya filamu ya Nothing Else.
Unajua idea yenyewe ya ama maudhui yenyewe ya filamu ilivyokaa, kweli tubidi tuwe makini sana katika uandaaji wake, kwa sababu nakumbuka tumeingia kushoot ile rasmi, tunaanza ilikuwa ni mwezi wa 5 mwanzoni kabisa, umeona, alafu tumekuja kumaliza ilikuwa mwezi wa 6 katikati. Kwa hiyo ukiona kabisa kuna mwezi mzima na siku kadhaa tumeshoot kwa muda mrefu, kwa sababu kwanza tuko wachache, kwa hiyo ilitubidi nguvu kazi nzima tunawekeza, director akiwa anahitaji hichi, cast ya wao ndo tunabadilika, tunaweka taa, si tunafanyaje, tuna nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda taratibu, lakini tunataka uhakika zaidi, kwa sababu tulikuwa hatuna crew nyingine ya kusema kurahisisha ikazi iende kwa haraka. Tulikuwa ni watu watatu tu.
Sasa
Kwa sababu idea yenyewe ilivyopatikana haikuwa kwamba kila mtu anajua kwamba idea itakuwa ni hii na nini.
Mpaka script inakamilika hiyo siku director anatutumia, tunaisoma script na mtu unakubali kabisa, nimeuona uhusika wangu, nimeelewa.
Niliposoma ile script na nilipofika mwishoni nikasema wow, hii ndio movie ambayo inaendana na mazingira tuliokuwa nayo sasa hivi.
Director alikuja na story, alikuwa ameiandika for some days. Kwa hiyo tulipokuja kusoma story, maudhui yake alikuwa ni Ya tofauti kabisa, naweza kusema kabisa kabisa kabisa, kulingana na story nyingi za filamu za Kiafrika, East Africa na Tanzania pia. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tumeona a very new thing.
Bwana Timoth Conrad ameitendea haki, kwa sababu naweza kusema ameitendea haki 100% kwa sababu ndio vitu anavyovipenda. Toka nimemfahamu ni mtu ambaye anapenda kutengeneza stories za tofauti tofauti. Na hasa ukizingatia Nothing Else ni movie ambayo imebeba uandishi ambao ndani yake kuna time loop, which is kwa Afrika sidhani Afrika nzima sidhani kama ishawahi kutengenezwa movie inayohusu time loop.
Story kama ile ni story nyingi tulikuwa tunaona ni movie za wenzetu wazungu huko, wengine wanavyoshoot Hollywood and everywhere. Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana. Kwa hiyo wasiwasi wangu kwa ni kwamba can we deliver what we really talk about in the story?
Kwa sababu story yake ilikuwa ni ya kipekee, kwamba inakwenda na kujirudia, inakwenda na kujirudia, alafu sasa mwisho wa siku mpaka hata yule mwenyewe ambaye amecheza ameshiriki mle ndani, mwisho wa siku anasema, yani anatabasamu anasema damn.
Ni miongoni mwa story, aina ya story ambazo nazipenda. Mi napenda sana story ambazo zinamfanya mtazamaji awaze mara mbili. Yaani anapokuwa anatazama aseme ni sifikirie nje ya box zaidi, au sio? Kwa hiyo unamfanya mtazamaji anakuwa mtazamaji badala ya mtazamaji kuwa msimuliaji. Labda story kashaiona aanze kusema nishaelewa hiyo itaenda hivi, itaenda hivi. Yaani nataka kumfanya mtazamaji awe mtazamaji. Kwa hiyo ni story ambayo inahusiana na masuala ya time loop. Yani time loop ni yale matukio ambayo huwa yanajirudia kutokana na muda, yani kwamba yanajirudia, yanajirudia, yanajirudia. Ndio maana ukiangalia katika filamu utakapopata nafasi ya kuitazama, ni filamu ambayo imetengenezwa katika mfumo wa kipekee sana. Kwa hiyo story yake ni story ambayo ni miongoni mwa story ambazo sikuwahi kufanya. Yani mimi sijawahi kufanya filamu ya time loop. Kwa hiyo kwa sababu nazipenda na natamani kufanya kitu cha namna hiyo, nikatengeneza story ya namna hiyo.
Kwa hiyo alipoleta wazo, mimi sikutaka kumwekea mipaka kama actors, kwa sababu yeye mwenyewe wakati anachora au karakta wake na mani aliniona, unajua kwamba huyu bwana Daffur yupo hapa. Kwa hiyo mimi alivyolileta nikalipokea, nikamwambia bwana, wewe ndo unaona naweza kufanya kitu humo ndani, na mimi unajua kwangu ukiniletea wazo I'm ready. Let's go, let's do it.
Ilikuwa ni story ya tofauti kabisa, a very different experience, uhusika wa tofauti, namna ya kuact mostly. Unajua kuna ile situation ushazoea tu kabisa. Kama mimi upande wangu kwa nishazoea sana comedy, kwa hiyo utaongea sana. Sasa huku pengine ilikuwa inahitaji vitu tofauti zaidi, reactions, the way you act, the way you speak, the way you look. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilikuwa vinahitajika in this movie. Ukizingatia mimi ndio ilikuwa ni movie yangu ya kwanza kabisa kushoot a serious movie.
Na nilikuwa sina wasiwasi na waigizaji wangu kwa sababu nilikuwa najua kwa mujibu wa hii story na performance zao ninazozijua za kiwango cha kimataifa, nikajua kabisa wataiweza kuimudu. Kwa sababu unapotengeneza story ya kimataifa, maanake unategemea hadi wanaokuja kuiperform nao wawe na level the same, au sio? So nilikuwa sina wasiwasi, nikajua kabisa hawa vijana wanaweza wakafanya vizuri tu kwenye hii story. Kwa hiyo hii story nilipresent kwenye team, tukajadili na kila mmoja akatoa maoni yake na tukaidevelop, tukaanza kuiongeza, tukaiongezea, tunaita kuiongezea nyama, kuiongezea utamu na kuiongezea ubora.
Kwa hiyo jina lenyewe ilikuwa ni kitu ambacho huwezi amini kwamba tulikuwa tuna shoot movie lakini hatujui movie inaitwaje.
Nakumbuka karibia wiki tuna shoot, tunaendelea vizuri, kila mtu na karakta yake anaenda, lakini hatujui movie inaitwaje. Tukawa tunaulizana sasa, jamani movie inaitwaje? Majina mengi yakapendekezwa. Hiyo siku director akaropoka tu, bana iitwe hivi, kwa sababu tayari tulikuwa tuna, unajua ule uangalifu kwamba no, ile jina hapana. Kwa vitu vingi tulishapiga chini majina mengi sana. Kwa miongoni mwa jina ambalo lilipendekezwa lilikuwa ni Nothing Else.
Ikumbukwe most of filamu ambazo nimekuwa nikifanya mimi ni majina ya Kiswahili asilimia kubwa. Mfano Sema Tena, Leo, Muhuni, ni filamu ambazo mara nyingi zina majina ya Kiswahili tu. Kwa hiyo sasa filamu ya Nothing Else ina Imezungumzwa kwa lugha ya Kiingereza mwanzo 100%, yani 90% ni lugha ya Kiingereza, na imefanyika Marekani, na story yake inahusiana watu ambao wanaishi Marekani, kwa hiyo lazima wataongea Kiingereza kwa muda mrefu. So hata jina lake nalo tukapendekeza liwe la Kiingereza. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa, nafikiri kama siku 3, 4, 5 hivi, tukajikuta tumedondokea kwenye jina la Nothing Else.
I don't see any doors here.
Hello there. I know you must be confused. You don't know how you got here, and you have no idea how to get out. But believe me, if you don't want to stay enjoying your time in here, there is nothing else you can do.
Come on! Where are you, motherfucker?
Hey, calm down, man. We all gonna die here. But if we don't, I'll take you to Tanzania. You'll love Mount Kilimanjaro.
Shut the fuck. I don't want to play your fucking game. Show me the way out.
Yeah, katika story ya ama filamu ya Nothing Else kunayo character ya mtu anaitwa Derek.
Kwenye character bwana, tunakutana na character moja ya kibabe sana, yani amazing sana, ya Derek. Derek my son. Yani ingekuwa ni movie fani za bongo unamsikia baba anafoka, Derek, mara ngapi nimekuambia Derek? Nothing else. Huwezi kufanya kitu chochote kwenye maisha. Bwana Derek namzungumzia kama Derek, unajua ni Derek ni mzaliwa wa New York City na mama yake ni mtu mwenye asili ya Afrika, lakini Derek mwenyewe hajawahi na wala hajui anatokea exactly Afrika nchi gani, ila mamake ashamwambiaga tu kwamba bwana, asili yako wewe ni mtu wa Afrika. Kwa hiyo jamaa makuzi yake yote, maisha yake yote ni always ni mtu ambaye ana mind his own business.
What do you want from me? Money?
I don't want your fucking money. Just let's get out of here.
Kwanza kabisa naweza kusema katika maDerek niliwahi kukutana nao, huyu ni wa tofauti. Derek ni mtu ambaye kwanza kabisa namuona amekuwa katika mazingira ya fujo fujo. Yaani nahisi ni mtu ambaye amekuwa raised up katika familia ama katika makuzi ambayo sio ya kilele mama. Yaani mtu ambaye amepambana na maisha kisawa sawa.
Listen man, we don't have time. We need to get out of here.
What? What do you mean?
Untie me.
Wait. What is going on here?
Untie me first.
Ni mtu jasiri, ni mtu ambaye sio muoga, ni mtu ambaye anajiamini. Karakta hii ya huyu mtu kuimezesha na muhusika atakayecheza hiyo karakta ambaye ni Hassan Daffur, ni Bwana Mjeshi kama watu ambavyo wamezoea kumuita.
Kiukweli mimi nilipoiona ile ni wakati director anaendelea kusimulia story yote ile, mimi nikasema huyu is the right person. Yaani hakukuwa na haja ya kwamba eti nifikirie mara mbili kwamba itakuwaje. No, he was the right person kwa sababu nilikuwa namuona katika alivyo tu, alivyokaa, namna ambavyo ni mtu ambaye unajua Derek alikuwa anaonekana ni mtu ambaye ni wa ngumi ngumi, wa nini, gym gym sana, mapambano mangumi. Kwa hiyo nilikuwa ninaona kabisa ana fit.
Kwa hiyo ilivyokuja hiyo character nikamsoma vizuri Derek, nikasema ndugu yangu, mbona kama sijioni director, ama tu mtumie mtu nauli kutoka Bongo au aje. Director akaniuliza nani? Na mimi kweli hilo swali likaclick kichwani, nikasema sasa pale Bongo nani? Nani anaicheza hii character? Ukiangalia wanaume wote pale laini laini, mafuta, mapoda poda nini, wanataka sini za mapenzi mapenzi, nani anakaa kwenye hii character ya Derek? Mwisho siku yule director akasema bana, hapa hamna, wewe ndo unakaa. Sasa kizungumkuti na mbwembwe ama wakati mgumu ilikuja sasa kutransform kutoka Hassan Daffur kuja kuwa Derek. Cha kwanza kabisa tulichoanza nacho, director akasema bana, hapa nakupiga para.
Tuka decide kumnyoa nywele zote kichwani, kumnyoa upara, au sio, ili awe tofauti kulingana na ile character. Alikuwa anakataa, anasema mimi sijawahi kunyoa upara kwenye maisha yangu.
Yani upara, yani nilikuwa na wakati mgumu sana yani kusema ukweli. Yani jamani nikasema kwani hujawaza kitu chochote kingine? Tuongee ukweli, kwani hujawaza hata kiduku fulani hivi ama hujawaza hata kastaili fulani, hata yeye ukasuka hata rasta, kwa nini upara? Kwa sababu unajua sura yangu yenyewe ni upara. Ni ukweli, yani sura yangu yenyewe ilivyokaa ni upara, sura ngumu. Alafu tena unakuja unanipiga upara. Ni mateso. Kwa hiyo ikabidi, lakini kwa sababu ndo kitu nakipenda, nikamwambia bana, let's do it.
Akanyoa upara, na kwa bahati nzuri nikamwambia bana, na kunyoa mwenyewe, maana usitoe visingizio. Akasema huko sasa hivi karantini, watu huko barabarani hawaendi, masaluni yamefungwa, nitanyoaje? Nikamwambia haina noma, habari imeisha. Tukanunua mashine ya kunyolea, nikamnyoa.
Unyoa ama unafatiliza tu mistari?
Unajua kunyoa nafuatiza mistari mimi.
Sio ukiconcentrate.
Mbona kama unanipangia kunyoa? Wewe mlipa kichwa niachie kichwa changu. Wewe si nywele zitoke zote hizi. Wewe kuwa na amani. Wewe unatakaje kwani? Vipi bwana? Hasani kanyoa upara. Afu kavaa suruali ya kitambaa haijafika chini. Haya, imeisha hiyo. Mama kalipua. Alipita hapa.
Hey man, I don't see any doors here.
Yeah, me too.
So, how will your doctor come in here?
He is not my doctor.
Hmm?
I don't know who he is or where he came from.
But you said I've been here before.
Here we go.
Where are we going?
Kwenye hii filamu ya Nothing Else tunaye mtu anaitwa Simon. Simon ni karakta ya mtu ambaye mstaarabu.
Ukimwangalia haraka haraka ndio umekutana naye. Unaweza ukajiuliza kwa picha ambayo jamaa alivyokuwa anaonekana smart hivi, gentleman fulani, unajua. Yaani kama huyu jamaa hafanyi kazi benki, atakuwa anafanya kazi bandarini.
Ni mtu mstaarabu, mtu ambaye hapendi vurugu, mtu ambaye mtu na mambo yake tu, ambaye hataki kashikashi na matatizo yoyote. Kwa hiyo alikuwa ni kijana tu ambaye a very simple person.
Alafu kingine nilichokuja kugundua, huyo jamaa ni muoga. Ai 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 ai.
Hey, who are you? What?
Mimi niliamini kwamba Beneficial anaweza kuicheza hii karakta vizuri. Kwa hiyo yeye mwenyewe akasema hii karakta mimi naifit kabisa na uwezo wa kuicheza vizuri, na ikaleta mantiki nzuri. Na kweli baada ya hapo tulivyoingia location alituonyesha kile ambacho anacho. Amefanya vizuri, ameigiza vizuri.
Wao walikuwa wana wasiwasi kwa sababu director na Bwana Mjeshi wakawa wanasema, sasa huyu jamaa kweli ambavyo amezoea yeye kupiga makelele, oh, ni aje chali kwenda kuwa nini sasa ni gari gwara, atabadilika kutoka huko na kuingia katika uhusika huu wa Simon ya mtu mstaarabu, ambaye hapendi kelele, mpole kwanza, Hawezi vurugu. Ni character mbili tofauti. Kwa hiyo wao walikuwa wanahisi kwamba sidhani kama anaweza akafanya. Lakini mimi binafsi kwa sababu nimeshakuwa ni mmoja kati ya watu ambao ninatazama sana filamu, lakini pia tumekuwa tukijifunza na tuna madarasa mbalimbali tukiwa ndani ya timu ya Timamu. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa hii naweza kuifanya. Nikasema kabisa haiwezi kanishinda kuifanya.
Tukasema okay, let's see. Kweli alichokuja kutuonyesha ilikuwa yani ni maajabu. Chalia Ara yule mkaksi, unajua zile kwenye clip za comedy and wherever wherever huko nyuma zilivyokuaga, Chalia Ara anavyo kwa tabia yake anayofahamika, kuswitch kutoka Chalia Ara kuja Simon haikuwa kitu rahisi. Alafu jamaa akatupa ile 100% nini tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo ilikuwa wonders, ilikuwa teamwork. Mimi mwenyewe nikasema yes, it is what it is, we have what we have.
Here we go.
Where are we going? What is it?
Hello?
Hello, my name is Simon. I need help.
That's me.
I think someone broke into my house. Please, it's coming. Hey, you, help me.
What the hell was that?
Ya, kwenye hii filamu kulikuwa na karakta nyingine ambayo ni kidogo ni ya utofauti sana, kwa sababu ni karakta ambayo ina umuhimu na inazungumziwa tangu mwanzo wa filamu mpaka mwisho, lakini anaonekana mara chache sana. Asilimia kubwa ya waigizaji huwa hawapendi sana karakta za kutokuonekana, yaani avae karakta ambao haonekani sura yake kwa muda mrefu. Hiyo ilikuwa kidogo kama ni shida, lakini kwa sababu tukapata msanii mzoefu, msanii ambaye anajua sanaa na hana wasiwasi kwenye karakta ya namna hiyo.
Ni character ambayo ilitupa wakati mgumu sana, kwa sababu cha kwanza kabisa ilikuwa inamhitaji mtu ambaye anauelewa wa filamu, kwa sababu toka movie inaanza huyu mtu si wa kuonekana. Sasa mkimpata mtu ambaye ana mapepe ya kutaka kuonekana kwenye kamera, ya kutaka naye karakta yake ionekane, sidhani mnaweza kupata teamwork, unajua. Na hii imekuwa ni ugonjwa sana katika movie za nyumbani. Unakuta mtu amepewa sini, unaambiwa wewe usiongee, wewe tulia tu, fanya ishara hii, fanya ishara hii, lakini utamkuta mtu anaamini kuongea ndio sanaa. Mtu anaamini ma gestures, mwili sijui kufanya nini ndio sanaa. Kwa hiyo ilituia wakati mgumu kumtafuta huyu mtu, lakini pia ilikuwa inamtaka mtu sasa ambaye anauelewa filamu kwamba hichi ninachoenda kukicheza kina impact kubwa ama kina matokeo makubwa zaidi. Ila bahati nzuri ikawa ni kwamba tukakutana na ndugu yetu Frank Mwikongi, tukamshirikisha wazo na yeye akawa yupo tayari, alikuwa na nafasi kipindi hicho. Tukamwambia okay, let's do it. Alivyoiona character ya doctor, akasoma script akasema nimeipenda na niko tayari kufanya. Kwa hiyo ikawa ni rahisi kwetu. Kwa hiyo tukamtumia bwana Frank Mwikongi.
Sasa ikaja imefia kipindi sasa napewa character ambayo nitakayocheza kama doctor. Nikaendelea kuitazama nikasema kwamba character ambayo mtu anazungumziwa alafu haonekani, unaona, wakati mwingine ni mara chache sana, ni kwa watu wachache sana kucheza character kama hizi. Yaani labda unacheza sini chache alafu sini ni, yani ni konki, yani iko poa kabisa, yani kubwa, alafu huonekani, unaonekana wanakuzungumzia tu. Mimi binafsi nikasema hii ni sini kama hii ndio moja ambayo itakaonipa mimi credit. Nikasema nikiipokea basi nitaonyesha dunia kwamba mimi ninaweza.
In the film, filamu yote ile lazima kuwe na director. Na mimi niweze kusema kabisa leo kabisa kwamba Timoth Conrad is one among the very highly rated director. Mimi naweza kusema he's a 5-star director, na siwezi kuelezea zaidi ya hapo, lakini nadhani watu wengi mnaoona kazi zake mnazipenda, mnazi appreciate. Hii ni kutokana na namna gani ambavyo he is so passionate na hii kazi ya sanaa. Sio mtu ambaye yuko ndani ya sanaa kwa sababu tu ya kuwepo tu kwamba anaweza tu kushuti tu kwa sababu ana kamera, anaweza akatengeneza ka story akaweka. Hapana, ni mtu ambaye kichwani kwake na mawazo yake ambayo yuko nayo sio ya hapa, ni ya mbali sana. Kwa hivyo mostly hata tukiangalia filamu zake nyingi hazijajengwa katika mawazo ya kila siku ya waandishi wengi wa filamu, haijajengwa katika mawazo ya kila siku ya madirekta wengi wa filamu au kameraman wengi wa filamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kuenda kiutofauti na dunia ambavyo inatakiwa iende. Na tukiangalia kwa kiasi kikubwa katika filamu ya Nothing Else, kiukweli mimi nilikuwa ndani ya team na filamu hii tumeishoot tukiwa mostly kwa muda mwingi tulikuwa ni watu watatu. Na ukiangalia yeye ndo alikuwa cameraman, yeye ndo alikuwa assistant director, yeye mwenyewe ndo alikuwa DOP, yeye mwenyewe ndo alikuwa anatakiwa afanye utaratibu mzima wa kufanya setup, yeye mwenyewe ndo mtu wa kufanya makeup, yeye mwenyewe. So ndani ya hii filamu ya Nothing Else niliweza kuona uzoefu mkubwa sana wa director.
Unajua kuna unatunga, kuna kuongoza na kuna kushoot movie yenyewe. Ndani yake kuna mambo ya lights, kila kitu. Timoth katika hii movie ametendea haki kubwa sana. Anajua nini anachokifanya.
Nimemwonea huruma sana Timoth Conrad kwa sababu ukiangalia Nothing Else utafikiri imeshutiwa na production kubwa ya mabilioni ya hela na nini na nini, lakini kilichotendeka humo ndani ni ile feel, touch. Nataka filamu iende katika flow hii, nataka filamu ibadilike hivi, nataka shoti zangu zicheze hivi. Karibia kila sini kwenye Nothing Else ina shot maalum, ina magic shot tunaziita, yani shot ambazo we mwenyewe zinakuvuta kuitazama movie.
Tulikuwa tuna muda tunafika usiku wa manane, tunachoka, lakini alikuwa anatuamsha, tunaamka, tunafanya, tunarudia, tunarudia, tunarudia. Alikuwa anashika kamera ambayo ina uzito mwingi sana, lakini alikuwa anaweza akaishika kwa muda mrefu na bila kuchoka, na ili mradi tupate kitu kizuri.
Ilituchukua ama ilimchukua muda mwingi sana kuwa creative katika kutengeneza shot, kwa sababu alikuwa lazima achore. Yani no, sitaki kurudia shot, nataka shot amazing. Tulikuwa tunarudishwa rudishwa sisi mkaribia mara 3, mara 5, mara 10, sometimes mpaka tunasema hii siku hatushuti kabisa kwa sababu anachokitaka hajakipata. Umeona? Just imagine in one room, lakini ona jinsi kamera zilivyokuwa zinatembea mule ndani, ona movement ya kamera ilivyokuwa inatembea, ona utafikiri kuna madroni, kuna manini. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ina mwia wakati mgumu sana, anakaa anasema no, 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 nataka kufanya kitu cha tofauti. Najua hii kazi imeshakuwa ndo kazi, yani hii ndo butua uokoe wenzio. Kwa hiyo mimi ni msifu sana kwa alichokifanya, amekiwakilisha na character ambazo alikuwa nazo mule ndani, tukasema tuwezi kumwangusha, let's do it. Just imagine ni kazi ambayo director kama director yeye ndo amesimama kama kushuti, yeye ndo amesimama kama mtu wa taa. Sisi wengine tulikuwa tunasaidia, ndo asema taa weka hapa, unatoka kwenye set unaenda unahamisha taa, unaenda una nini, unakuja unasoma script yako, unafanya. Yaani watu watatu.
Yeah, utengenezaji wa filamu unahitaji uwe unaweza kujiswitch, yeah. Na mimi katika kazi yangu ya uongozaji ama udirector tuseme, nimeshakutana na moment mbalimbali, nishakutana na project za aina mbalimbali. Kwa hiyo ninaweza kusema niko capable of kuface hizo situations mbalimbali. Kwa mfano situation ya hii filamu ya Nothing Else ni moja kati ya situations ambazo sijawahi kukutana nayo. Manake kama nilivyosema, location, mtu wa behind the camera nilikuwa ni mimi peke yangu. Kwa hiyo hakukuwa na mtu mwingine. Mimi ndo nimejikuta niko kama director, nipo kama mtu wa lights, mtu wa director of photography, Cameraman mwenyewe na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinatokea. So ilikuwa inahitaji mtu mzoefu ambaye anaweza akafanya kwenye hizo sehemu zote. Kwa hiyo mimi tangu mwaka 2008 nimesha jump kwenye positions mbalimbali. Nilianza nikiwa kama editor, baadaye nikaja kuwa kama cameraman, baadaye nikasogea nikaja kuwa kama assistant director, nikaja kuwa director, nikaja kuwa producer. Kwa hiyo kuna hatua nilizipitia. So kwa hii filamu kuja kwamba crew member ni only myself ilikuwa ni ngumu sana. Lakini nikasema okay, hizi characters zingine zote nishazicheza. Yaani kama vile kwenye sinema ukute mtu anaambiwa acheze character 3, 4, 5, au sio?
Siwezi kumwelezea zaidi ya mtakavyoendelea kuona kazi zake, lakini njozi na mawazo na hatua na kila siku mawazo yake anawaza tuende international, anawaza tuende zaidi ya hapo tulipo leo.
Director Timoth, yani ase huyu jamaa ake Mungu katika kichwa chake kuna kitu ukifungua hivi ukiangalia unaweza kukuta kuna vitu vinacheza hivi, yani namna fulani hivi, yani sijui natamani nione ubongo wake ulivyo kwa jinsi alivyokuwa na akili ya kuifanya hii movie. Ni ngumu sana kufanya movie ya watu watatu wanakaa kwenye sehemu moja hiyo hiyo, alafu inaleta impact, kila mtu anatazama anasema damn.
Where are you right now? Somewhere safe? What will you do if I tell you everything and everyone you think you know is gone?
What is this place? What the hell?
Help! Can anyone hear me? Hello?
Who are you? Listen, man, we don't have time. We need to get out of here. Someone is coming.
Who is coming?
I don't know, but he's coming to kill both of us. Tukija kwenye lugha, lugha nzima iliyotumika kwenye Nothing Else ni Kiingereza. Kuna mtu anaweza akasema why Kiingereza, mnaringa kwa sababu mko Marekani sasa hivi ndio maana, which is not true. Ukweli ni kwamba tulishafanya movie ya Kiswahili nyuma wakati tuko Tanzania na tushafanya kazi nyingi mno za Kiswahili.
Na ni kwa sababu story yenyewe ilikuwa inahitaji Kiingereza, kwa sababu watu wako Marekani na wanaishi Marekani na mmoja ni Marekani. Huwezi ukasema hiyo sinema itaongelewa kwa lugha ya nyingine zaidi ya Kiingereza. Na ndio maana tumeweka Kiingereza na tumeweka Kiswahili.
Kiukweli tumetumia kwa asilimia nyingi pia kutangaza taifa letu. Tuliweza kuitaja nchi yetu ya Tanzania, pia tumeweza kutaja asili ya Kiswahili kimetokea wapi. Tumetangaza pia mbuga zetu za wanyama za Tanzania, na pia tuliweza pia kuondoa ile namna ambavyo watu wana concept kwamba Kiswahili kilikuwa huku na kule, lakini tumewaambia ukweli kwamba Kiswahili kinatokea Tanzania. Kwa hivyo tuliweza kutumia vilivyo nafasi yetu katika filamu kutangaza taifa letu.
Kwa hiyo hata wewe ukiwa umeenda ugenini, cha kwanza ili watu wakuone wa maana na wanakufahamu ni kunotice lugha yao ama ni kujifunza lugha yao. Kwa hiyo tukaja na wazo tukasema asilimia kubwa Tunahitaji kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo Nothing Else 95% imebeba lugha ya Kiingereza, lakini 5% tukasema sisi ni Watanzania vile vile. Hatujafukuzwa kwetu, tunapenda lugha yetu ya Kiswahili, tukaweka Kiswahili na tukakielezea kwa uzuri kabisa, na tukaelezea uzuri wa nchi yetu kwa dakika chache, lakini tumeongelea vitu muhimu na lugha yetu muhimu na lugha yetu adhimu na lugha yetu tunayoipenda ya Kiswahili.
Lala chini, lala chini, lala chini, lala chini, lala chini, lala chini.
What?
It's a bomb.
There is no fucking bomb here.
What? What? What was that?
Ya filamu ya Nothing Else ni miongoni mwa filamu chache kuwahi kufanyika ndani ya chumba kimoja. Kwa hiyo uchache wake unasababisha hii filamu inahitaji watu wengi waiangalie kwa excitement kubwa sana.
Tayari tulikuwa tunasema kuna platform tumezitazama, ikiwemo ya kwanza kabisa ilikuwa Netflix, Amazon, Hulu na platform nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana. Sasa kuziingia hizi platform si rahisi kwamba unaamka tu unapanda zako gari unaenda Kariakoo unaenda kukutana na msambazaji. Hapana, kuna hatua. Kwa hiyo toka tunashuti, kuna baadhi ya demo zilikatwa, tukawatumia ma distributors zaidi ya 100. Kuna ambao walisema no, kuna ambao walisema yes. Kwa hiyo waliosema yes wakatuambia tunataka kuona movie nzima ikikamilika, kwa tukaongeza juhudi, tukashuti movie ikakamilika, tukawatumia.
Hiyo ilikuwa ni stage ya kwanza. Lakini stage ya pili, baada ya kumaliza filamu tukawa tunajua basi hawa wameshapenda, tunawatumia tu dakika 2 wata upload hapo watu waone kesho asubuhi. Hapana. Ilichukua muda sana. Ilichukua muda kwetu sisi. Tukishamaliza editing, director, I mean editor anapomaliza kushoot na nini ndo tumemaliza. Yaani utaiona kesho Kariakoo, utaiona mahali popote kesho. Lakini haikuwa hivyo.
Kwa hiyo tukataka ipatikane kwenye platforms kubwa duniani, na ndio maana tukaichagua Amazon Prime, tukachagua Vimeo na tukachagua ipatikane pia kwenye DVD, au sio? So ni jambo la kujivunia na haikuwa rahisi. Tulianza discussion na hawa watu wa hizi platforms na madistributor tangu tunaanza kufanya hii filamu, tangu tuna shoot, tukatengeneza vipande, tunawatumia, tuna negotiate tangu mwezi wa 5 Mei mwaka jana. Sio jambo rahisi na ni jambo ambalo la kujivunia kweli kweli kwamba tumeweza kufaulu kufikia kuingia katika hizi platforms kubwa.
I know we all gonna die here.
You don't know that.
But if we don't, I'll take you to Tanzania. You will love Mount Kilimanjaro.
Kwa kufaulu hivyo inatupa picha nzuri kwamba sanaa yetu inakuwa. Kwa hiyo ningeomba kuzungumza na media, watu wote wanaohusika na masuala ya media na promotion na nini, kuisupport filamu hii kwa sababu ni filamu ambayo imeleta mabadiliko na imeongeza chachu. Kuna watu wako huko Tanzania, wako wapi, wakisikia filamu ya Watanzania wenzao imepata mafanikio makubwa kiasi hichi, imeweza kuingia kwenye platforms kubwa namna hii, manake Amazon Prime ni namba 2 kwa ukubwa duniani katika usambazaji wa filamu mtandaoni.
Kidogo kumekuwa na vitu ama kumekuwa na sintofahamu ama wasanii wengi tu kumekuwa na kulalamika na media zetu za nyumbani. Sisi tunataka hayo yote tuyaweke chini. Tunachoomba kwenu media zote, iwe ya mtu binafsi, iwe ya serikali, iwe ya nani, tunaomba sapoti yenu. Hichi kitu ni kama kitu chetu, ni kitu cha nyumbani, kimefanywa na Watanzania wenzenu. Kwanza ni habari kwenu, ni jambo la kujivunia kwa sababu inatangaza nchi. Kwa hiyo tunachoomba ni sapoti yenu, media kama media.
Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kutoka kwa media mbalimbali na watu mbalimbali wenye ushawishi kwa watu. Kwa hiyo watakapozitangaza hizi habari zinasaidia mwingine ambaye ataziona atakuwa motivated na ataweza akajikuta akafanya kazi kwa bidii ili afikie hiyo level. So tunahitaji ushirikiano Mkubwa.
Watu wa media, watangazaji, DJ, sijui nani, yoyote ambaye unahisi unaweza ukalizungumza, kushare, kuposti, kuambia watu habari njema kuhusu hii movie, itakuwa ni jambo la faida sana, ama utakuwa umetusaidia sana. Tuache ule ukiritimba, ule ubinafsi kwamba nikiwaposti ama hao jamani nikiwazungumzia watafanikiwa, watao nini. Hapana, tuongee ukweli. Mara ngapi mmekuwa mnaposti movie za nje? Hao watu wenu hawajawahi hata kutembelea hizo page zenu, hawajawahi hata kulike, hata kucomment asante, hata kukutana naye live siku kasema huyu jamani nikija kukutana naye huyu atanipa 10,000. Lakini sisi tunaweza, siku tumekuja na tumekuwa Tanzania hapo tukikutana kwenye interview mbalimbali na nini, au sio bana, tukikutana bana, bwana asante bwana, nashukuru kuniunga mkono. Kuna ule mkono wa baraka unapita namna hii, unauona mkono fulani umenona. Yaani mkono unakuaga hapa unakunja hivi. Unajua kitu gani kinakaaga hapa. Sio unafahamu vizuri. Kwa hiyo tusapotiane, tuache zile roho mbaya, tuache wasanii wa Tanzania wakifanikiwa kila kitu kinakuwa, kwa sababu wewe mtu wa media utakuwa umepata habari, au sio bana, kutoka kwa wasanii. Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia una content, au sio bana, unaonekana na wewe pia una mchango katika jamii yako kukuza, kwa sababu hivi vitu vinategemeana. Msanii anategemea media na media inategemea msanii. Sasa kila mmoja akimvimbia mwenzake, sidhani kama tutaweza kufanikisha jambo letu, kwa sababu wote tunategemeana. Kwa hiyo kubwa kabisa ambalo mimi naliomba, naomba tuweke tofauti chini, tusapotiane, jambo hili tulichukue kama la kwetu, tuposti kadri tunavyoweza, tuweke rekodi, tuwe na wivu. Kwa nini Nigeria wanaamua kusema jambo hili tunataka dunia ikaone, na kweli wanapushi mitandaoni? Naenda kuona wanajivunia. Nigeria saizi ndio ina wasanii wengi matajiri. Ukija East Africa hapo ukiuliza wasanii matajiri, mimi kwa ukweli kwa ninaowajua mimi namjua msanii mmoja tu. Wengine wote hela zetu za kuungaunga. Diamond peke yake ndo msanii tajiri. Wengine wote tuna hela za kuungaunga. Yote inaletwa na nini? Tuache roho mbaya, tusapotiane. Nitapotoka mimi kesho na kesho kutwa nitapata shavu la kutengeneza movie kubwa labda zaidi ya hii. Tamuona msanii mwenzangu ule pale atapata dili la milioni 500 kushuti hata sini mbili tu. Tayari na yeye amesogeza maisha yake, amekuwa tajiri. Hiyo habari, media, mambo ya production, promotion, yakiwa na movie ikiwa na bajeti kubwa, kuna mambo ya promotion. Au sio bana? Unarudisha fadhila, media gani ilikusupport, kuna fungu linapangwa. Lakini kama saizi unaona kwamba mnaona kabisa vijana wameanza na hichi cha kwetu. Kwani tusikipushi kikafika? Kwani wasifike pale? Wafike pale juu, walete hizi habari zienee kote. Mafanikio, warudi nyumbani na kikombe, warudi nyumbani na matuzo. Au sio bana? Mwisho wa siku tunakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo media tukiamua, mimi naamini sana, naamini media mna nguvu kubwa sana. Mna nguvu ya kumpoteza mtu na mna nguvu ya kumrudisha mtu. Ndio maana mpaka leo nyinyi ndio mmefanya kwa Mparange tunapajua. Mimi nilikuwa sipajui. Lakini na nyinyi pia ndio mmefanya Buza sasa hivi tunapajua. Lakini nyinyi pia ndio mnaweza kufanya tukapasahau vile vile mkaibua sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini katika nguvu ya media. Kwa hiyo tunachoomba, tafadhali tunaomba support yenu. Sisi ni wazawa wa Tanzania, watoto wa nyumbani kabisa. Tunaomba support yenu. Hili jambo tulichukulie kama la kwetu. Tushare, tuweze kufanya connection yoyote, hili jambo lilete impact kubwa na hatimaye Tanzania iingie katika ramani ya movie. Yaani unajua mtu akiwaza huko awaze tu, Tanzania ushakutengenezaga movie kubwa namna hii. Kwa hiyo wakitaka tena lazima tukitaka uje kutengeneza movie Tanzania, unajua unaona wewe, hawa jamaa sio mchezo mchezo, wanakuja juu. Vitu kama hivyo. Haliwezi kufika bila nyinyi, na ndo kama hivyo. Ushirikiano na vitu vingine tunaweza tukafikisha jambo letu mahali fulani. Asanteni sana, karibu sana.
Where are you right now? Somewhere safe? What will you do if I tell you everything and everyone you think you know is gone?
Hello there. I know you must be confused. You don't know how you got here, and you have no idea how to get out. But believe me, there is nothing else you can do.
Shut up, boss. I don't want to play your fucking game. Show me the way out.
Nothing else. It's now available on Amazon Prime and Vimeo. Stream it now.